Fresh. E bwana, unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku ukisikia sauti yangu leo ni kukujuza na kukuelimisha. Kubwa zaidi mimi nakupa fakti za kisayansi. Tunasema kitu kitu ili kufanya wepesi ndani yake uweze kuelewa na ujue nini tunamaanisha. Ila kubwa mimi nakupa madini ambayo yanaweza kukusanua wewe na kukujua, kukufanya ujue vingi. Sasa mzazi unaambiwa hivi pamoja na mwanamke G na wageni wengine, ila time zaidi kwa wanangu wa mtaani, kwa sababu kama inawahusu leo hivi nimeamua kudadavua kitu ajue.
Okay. Yes.
Hivi unajua ni msuli gani una nguvu katika mwili wa mwanadamu yani kitathmini msuli sio ndio maana kuuliza ni msuli ipi, yani unahisi msuli gani unaweza kuwa na nguvu, msuli gani mkubwa ya mikono eh?
Misuli iko mingi. Wa mikono, nadhani wa mikono, ya mikono.
Sasa bwana, unaisikiza time hii, subiri nikujuze kitu. Unaambiwa msuli mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu ni msuli wa kalio ambao uliozunguluka, yani tunavyokaa kwenye kalio letu. Ehe, ndo huo ndo msuli mkubwa, sio wenye nguvu.
Huo ndo una nguvu zaidi. Pia nishawahi kusikia pia okay, ndo msuli mkubwa kwenye makali.
Wewe huo ndo msuli mkubwa katika mwili wote wa mwanadamu, yani achana na ukinyanyua gym sijui nini, huo ndo msuli mkubwa ambao upo kwenye kalio. The way unavyokaa hivi, kuna msuli fulani umezunguka kalio lako, ule ndo msuli mkubwa zaidi katika mwili wako mwanadamu.
Okay.
Lakini unaweza kujiuliza kama huo mkubwa, msuli gani wenye nguvu sasa?
Okay.
Ehe, sasa unaambiwa msuli wenye nguvu zaidi ni msuli wa kuwa kwenye taya.
KG background kidogo.
Ehe, yani huu msuli wa kuwa kwenye taya tunatumia kung'ata vitu, kutafuna, ndo msuli wenye nguvu zaidi. Na wamejaribu kusema kama ikitokea upimwe nguvu ya binadamu anavyong'ata kitu, spidi yake, basi unaambiwa ana push kitu kikubwa sana na anaweza kuvunja kitu kikubwa.
Kwa kwenye taya. Okay.
Na ukitaka kufanya hivyo mwanangu, ulikuwa mtaani sehemu yote, unaweza kutafuna mua sasa hivi, muogo, kitu chochote, na ukiwa na hasira sana unaweza kutafuna hata kigongo cha mti kwa king'ate hivi kuona kimemeguka. Huyo ni mwanadamu, na hiyo ndo misuli iliyozunguka katika mwili wake. Lakini leo nimekujuza msuli mkubwa zaidi kwenye mwili wa binadamu ni msuli wa kwenye kalio ambao ukikaa unaonekana, na pia msuli wenye nguvu ni msuli wa kwenye taya zetu tunatumia kutafuna na mambo mengine. Hiyo ndo misuli katika mwili wa mwanadamu, lakini kuna mkubwa na wenye nguvu. Mkubwa kwenye kalio, wenye nguvu kwenye taya.
Okay.
Kwa hiyo hapo tuelewane, tuseme kwamba msuli wenye nguvu ni huu na mkubwa ni hiyo bwana. Mimi nimeamua kukupa madini hayo hichi leo kuhusiana na misuli. Vijana wengi wanabeba nondo sana, hawajui kwa nini wanabeba nondo na ili wenyewe, lakini hiyo ni misuli ya mwanadamu.
Okay.
So wacha mimi ni sign out, tuendelee na mambo mengine, baadaye nitarudi kwenye michezo.
I don't know.
Hapo hapo.
Bwana huyu alikuwa ni Leo John Caro akitupa fact kuhusiana na misuli ya kwenye mwili wa binadamu, na umeweza kupata fact kama ulikuwa ufahamu kile ambacho kinaendelea. So right now